Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuyapokea yale yote ambayo yako mikononi mwako na mamlaka yako, lakini Mstahiki Meya kwa majibu uliyoyatoa kwa yale ambayo tayari Baraza la Madiwani la jiji letu limeanza kushughulikia, naamini mnakwenda vizuri kabisa. Ndugu zangu wafanyabiashara wenzangu, naomba niwashukuru sana kwa hoja zenu, kwa kuwa wawazi bila kuficha, na hii ndio Tanga ninayoijua. Hongereni sana. Sisi tunachotaka kufanya ni kutafuta wawekezaji wenye dhamira ya dhati ya kuirudisha Tanga kuwa mkoa wa viwanda. Basi turejeshe hapo, na mkuu wa mkoa yuko hapa, tulishapanga naye na leo tulivyoonana tu ndo tuliloanza naye. Tumeanza na hilo kwamba sasa tufate taratibu za kisheria, tuwaite, tuwaambie dhamira njema ya serikali kama bado wanatamani kufanya hivyo, maana kuna wengine wamekuja wamesema wanatamani. Kwa hiyo tunakubaliana nao mikataba mipya yenye kupimika kwa vipindi vifupi vifupi, kabla ya miezi 6 ufanye 1, 2, 3. Umeshindwa, tunaachana na wewe, tunatafuta mwekezaji mwingine afanye kazi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tuishaanza nayo na wapo wengine mtaona wataanza siku sio nyingi. Najua timu ya msajili wa hazina ilikuwa Tanga wiki hii wakishughulikia mambo hayo hayo. Sisi kama wizara tulishamaliza kuyaandikia yote. Kwa hiyo timu ya msajili wa hazina ilikuwa inamalizia na mkuu wa mkoa. Basi wenye dhamira tuwape kwa mikataba ya muda mfupi mfupi, akishindwa baada ya miezi 6 nje tuondoke, ili tuendelee kupata wawekezaji wengine na Tanga irejee kuendelea kuwa ni mkoa wa viwanda kama ambavyo ipo siku zote. Jambo jingine naomba niseme, Jumamosi ya mwisho wa mwezi, sisi wafanyabiashara bwana, kila dakika kwetu ni pesa.
Correct.
Ukija hapa kwenye duka langu kama ni pachafu, piga faini nitalipa. Lakini sio kuniwekesha mpaka saa 4 umenifungia biashara. Hii si sawa. Hii nafikiri anaenda kushughulika nayo. Wafanya biashara sisi kila dakika ni mali, lazima tuifanyie kazi. Cha msingi tu sisi wafanya biashara ni kuhakikisha mazingira yetu ni masafi. Basi mazingira yetu ni masafi, tufanye biashara, tuendelee na kazi. Naamini hili ndugu yetu kwa kuwa ni mfanya biashara na yeye wala hatoshindwa kuturahisishia hili ili tuondoke. Mimi naomba niseme nimeyapokea yote na tutakwenda kushughulika na moja baada ya jingine, yale ambayo hayajapata suluhu, kwa sababu mengine yana suluhu tayari. Kwa mfano, ndugu yangu aliyesema tunalipa kodi lakini kuna cha juu, si ndio ulivyosema kakangu? Unalipa kodi alafu kuna cha juu. Kwa sheria ya fedha na kwa mapenzi mema ya Mheshimiwa Rais wetu, kama nilivyotangulia mwanzo, hicho cha juu kimeondolewa, atalipa yule mwenye jengo lake, sio wewe mpangaji. Watu wa TRA naomba tu comply na hilo kwa sababu ni sheria. Kwa kile cha juu kitafuteni kwa yule ambaye sisi wafanyabiashara tunamlipa. Sasa mimi nimemlipa. Kwa hiyo kile cha juu unachokiita kilikuwa kinaitwa withholding tax. Ndio hiyo unapigwa wewe, yule mpangaji nini mwenye nyumba huwezi kumwambia usimpe ile kamili kamili, kwa sababu jinsi ilivyo ilitakiwa umkate. Sasa mwenye nyumba gani anakatwa na mpangaji wake jamani? Na mama akasema hilo jambo halipo, hiyo ifutwe. Nyinyi Mamlaka ya Mapato Tanzania msitubebeshe mzigo ambao sio wa kwetu sisi wafanyabiashara. Kwa kusanyeni kodi zenu kwa njia zenu, sisi wafanyabiashara tuacheni tumlipe mwenye nyumba kile tunachostahili kumlipa. Kile cha kwenu watafuteni wenye nyumba, kwa sababu mnawajua, ili wawalipe wenyewe kile 10% yenu. Ndicho ambacho serikali imepitisha kwa mwaka huu kwa sheria yetu ya fedha. Kwa hiyo hilo, ndugu zangu wafanyabiashara, limeondoka. Haya ndio yale mapenzi mema niliyosema ya Mheshimiwa Rais wetu. Ameamua sisi tufanye biashara, tujenge, Uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 kwenda mbele, hicho cha juu hakipo. Utalipa kile cha kwako tu ambacho unastahili kulipa.